Ambayo Uingereza hii leo itakuwa mwenyeji wa mkutano wa kimataifa wa kukusanya nguvu za kuijenga upya Ukraine iliyoharibiwa kwa vita. Zaidi ya wajumbe 1,000 kutoka nchi washirika, wakuu wa taasisi za fedha za kimataifa na wawakilishi wa sekta binafsi watautumia mkutano huo kujadili njia za kupata fedha za kuisaidia Ukraine kusimama tena. Zaidi anasimulia Rashid Chilumba.
Mkutano huo wa siku mbili unaofanyika mjini London ni sehemu ya juhudi pana ya kimataifa ya kuipiga jeki Ukraine ambayo imeshuhudia uharibifu usio kifani tangu Urusi ilipoivamia nchi hiyo zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Katika siku ya kwanza, Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak anatarajiwa kutangaza msaada mkubwa wa kifedha kwa Ukraine, ikiwemo kitita cha dola milioni 306 pamoja na dhamira ya kutanua uwekezaji wake nchini Ukraine. Vilevile Uingereza inataka kuweka dhamana yenye thamani ya dola bilioni 3 kwa ajili ya Ukraine ili taifa hilo lipatiwe mkopo na Benki ya Dunia kutekeleza mipango ya kujijenga tena baada ya uharibifu uliotokana na vita. Uingereza imekuwa miongoni mwa wafadhili wakubwa wa Ukraine tangu Urusi ilipoivamia nchi hiyo mapema mwaka jana. Waziri Mkuu Sunak anatumai mkutano huo utaichochea pia sekta binafsi kushiriki kwenye kuijenga upya Ukraine. Hata hivyo, changamoto kubwa itakuwa ni kuwashawishi wawekezaji juu ya usalama wa mitaji yao nchini Ukraine. Uingereza inapanga kutangaza mwongozo wa kulinda mitaji ya wawekezaji wa sekta binafsi kama njia ya kuongeza imani yao kufanya biashara na Ukraine. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amesema mkutano huu unaoanza leo utakuwa nafasi ya kutangaza azma ya nchi yake ya kusimama tena baada ya vita. Akizungumza kupitia hotuba ya kila siku kwa taifa, Zelensky amesema
Відбудована Україна, трансформована Україна.
Ukraine iliyojengwa upya, iliyofanyiwa mageuzi na iliyo imara ni dhamana ya usalama.
Україна – це носій безпеки, гарант безпеки, це захищеність від будь-яких форм російського терору і захист від будь-яких повторень російської агресії.
Ni kinga dhidi ya kitisho chochote cha Urusi na ulinzi dhidi ya kutokea tena kwa ufedhuli wa Urusi. Kwenye mkutano wa London nitawasilisha sehemu ya falsafa yetu ya mageuzi nchini Ukraine.
Завтра на Лондонській конференції представлю частину аспектів нашої філософії трансформації.
Picha kamili ya hilo itawasilishwa baadaye mwezi huu, ikiwemo humu nchini.
Буде представлений пізніше.
kiongozi huyo anatarajiwa kuhutubia mkutano huo kwa njia ya video. Inatarajiwa wakati wa mkutano huo Marekani itatangaza awamu nyingine msaada kwa Ukraine. Kwa upande wake, Ujerumani imesema kazi ya kuijenga upya Ukraine itakuwa ni changamoto kubwa, lakini serikali mjini Berlin imejipanga kushiriki juhudi hizo. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Annalena Baerbock amesema kwa mwaka 2022 pekee Ukraine imepoteza asilimia 29 ya pato lake la ndani na mfumuko wa bei umefikia asilimia 27. Benki ya Dunia inakadiria nchi hiyo inahitaji kiasi euro bilioni 400 ili kujijenga tena katika kipindi cha mwongo mmoja unaokuja.
Shukran Rashid Chilumba. Na kama ulivyosikia katika taarifa hiyo, mataifa ya magharibi yamekuwa yakiongeza msaada wake kwa Ukraine ambayo inakabiliana na uvamizi wa Urusi. Hali hii imeibua wasiwasi kwa nchi za Kiafrika ambazo zinahisi kusahauliwa, huku misaada ya maendeleo na ile ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi vikipungua maradufu. Mwezi Aprili, katika mkutano wa pamoja kati ya shirika la fedha la kimataifa IMF na Benki ya Dunia mjini Washington, nchi za Kiafrika zilitoa dukuduku lao na kusema kumekuwepo na hali ya undumilakuwili katika utoaji wa misaada ya kimataifa. Kuyajadili yote haya nimezungumza na Omar Mutasa, na kwanza nilimuuliza anazungumziaje malalamiko haya ya mataifa ya Afrika.
Kwanza kabisa, malalamiko ya Afrika, ya bara la Afrika au viongozi wa Afrika ni malalamiko ambayo yana uzito wake fulani, lakini tusisahau kwamba haya malalamiko si kwamba ndo mara ya kwanza yanajitokeza. Malalamiko yamekuweko kwa muda mrefu, lakini jambo moja kubwa ni kwamba mataifa ya Ulaya tangu hapo yamekuwa yakisaidia bara la Afrika kwa njia moja au nyingine, iwe kwa njia ya fedha, iwe kwa njia ya misaada ya kawaida, lakini wanaona kwamba hawana zaidi wanachokipata ukilinganisha na taifa kama Ukraine, kwamba Ukraine ni moja katika sehemu ambayo ipo karibu na Ulaya na wao wamekuwa wakishirikiana na Ukraine kwa muda mrefu. Kwa hivyo msaada ambao utakaotolewa kwa Ukraine au unaotolewa kwa Ukraine, sidhani kama mataifa ya Afrika wanaweza kupata kiasi hicho, isipokuwa kwamba wao wako mbali na mataifa ya Ulaya na Ukraine ni jirani sana na hawa jamaa wa mataifa magharibi.
Ndio, lakini si Afrika peke yake, kwa sababu wasiwasi huu wa mataifa ya Afrika tumekuwa tukishuhudia katika mizozo mingi duniani kwamba imekuwa ikitelekezwa katika suala zima la misaada ya kimataifa, mfano mzozo wa Yemen, Syria, Afghanistan na kwengineko. Unahisi kwa nini Ukraine misaada hii imepatikana kwa urahisi na inaendelea kutiririka hadi leo? Je, unadhani sasa hoja hii ya undumila kuwili inayotajwa na mataifa ya Afrika ina mashiko?
Hoja yao ina mashiko, lakini tusisahau bwana mtangazaji kwamba Ukraine kama Ukraine, kama nilivyosema, ipo katika bara la Ulaya, na Ukraine sasa hivi imekuwa zaidi katika upande wa magharibi kuliko kuwa upande wa mashariki, nikimaanisha hivyo upande wa Urusi. Kwa hivyo imekuwa kwamba misaada itafanya nini, itatiririka na bado inatiririka. Sasa hivi huu mkutano ambao nadhani unaofanyika London, ambao wamesema kwamba wanataka kutoa karibu dola bilioni 14 kwa haraka zaidi ili kuweza kufufua recovery au kufufua uchumi au na kujenga miundombinu ya Ukraine. Sasa unaona pesa hizo zote wanampa jirani yao. Kwa hivyo hili ndio swala kwamba watu wanachangia pale ambapo watakapopata.
Ndio, na unadhani ni ipi athari ya mwelekeo huu kwanza katika uaminifu na hata muundo mzima wa mashirika haya ya kimataifa, hususan ya kutoa misaada?
Athari, naweza kusema kwamba nchi za Kiafrika tayari athari zimeiona. Na sasa hivi katika mazungumzo yao Cyril Ramaphosa alizungumza akasema tunakosa nafaka, tunakosa nafaka, tunakosa mbolea kutoka Ukraine, mataifa yao ya Russia. Kwa hivyo bado nchi za Kiafrika zitalalamika. Ukiangalia pesa zinazomwagika pale Ukraine wala hazina mfano. Sasa angalia, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres jana amesema kwamba vita vya Sudan ambapo tayari kuna watu karibu milioni 2 tayari wameshatapakaa nje ya Sudan, eti kutolewe dola bilioni 1 kuweza kusaidia watu hao. Kwa hivyo Afrika lazima tujiangalie wenyewe, tuangalie nyumba zetu namna ya kuziweka sawa.
Alikuwa ni Omar Mutasa huyo mchambuzi wa masuala ya kimataifa kama nilivyozungumza naye.